Hakika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, dakika zikisalia takribani 15, Simba wanafurahi tena kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma.
Bana, sasa Alobini Magwa, kitu umekisahau, mimi nimekiona. Bana, Saido Ntibazonkiza. Unajua assist mbili zote za kwake. Mkae mkijua ameanzia alipoishia. Ama masuala ya kutengeneza tengeneza ya upishi anayaweza sana. Sasa mimi nitaenda na utaratibu huu. Bana Mangile, Che Malone Fondoh nitakukabidhi. Fabrice Luamba Ngoma nitamkabidhi Hatim hapa. Nasri Alfan tutakabidhi Leandro Nana, alafu utakavyozidi kwenda huko, alafu Miquissone watamshambulia wote. Miquissone tutakwenda naye wote. Amagile, tuanze na beki huyu mpya ambaye amekuwa sasa katika ule utaratibu wa pacha na Inonga pale.
No.
Utulivu ulikuwaje, namna ambavyo amezungumza kwa maana ya takwimu, lakini kwa tathmini yako?
Kama ilikuwa inatakiwa labda yuko kwenye trial, basi tena ni viongozi wanakaa juu wanasema tumpe mkataba.
Wanatia tiki pale.
Kama ndio ingekuwa ni hajasajiliwa afu yuko kwenye majaribio, viongozi waweza wakisema tumpe mkataba, tumeridhika kwa kile ambacho alikionyesha uwanjani katika mechi dhidi ya Power Dynamo.
Majaribio.
Yaani kama walisema bwana tunahitaji mechi moja tu, hatuhitaji yani sijui kuangalia mechi labda 20 ngapi, moja tu ili tujiridhishe, basi mechi moja inatosha kwa Malone. Amecheza vizuri sana actually. Amecheza utasema labda alikuwa Simba muda mrefu. Amecheza labda utasema ameshawahi kucheza na Inonga kwa muda mrefu. Ile partnership unaiona. Ni kama alivyosema hapa Anwar, bado kuna msimu mzima yani wa kufanya tathmini, lakini msimu mzima kitu kingine, ila huwezi kuwa, ndio maana huwa zinachambuliwa mechi tu pale, yani jinsi watu walivyocheza.
Yeah.
Kwa katika mechi tu ya jana inakuwa ngumu sana kutafuta sehemu ambayo pengine kuna doa kwa Che Malone. Yani kwa jinsi alivyocheza, yani kama unatoa zile rating, of course ni ngumu sana kutoa 10 chini ya 10, lakini sitoona ajabu labda kama mtu anatoa zile rating afa akikwambia 9 10 iko chini, kwamba ni moja tu ndo ambayo labda inaweza ikawa imepelea kwa jinsi alivyocheza. Amefanya majukumu yake yote kwanza kama beki, lakini pia ameongezea yale majukumu ambayo timu kama ikiwa ina umiliki wa mpira anatakiwa awe maeneo gani na yeye afanye kitu gani, kwamba fanya vitu viwe tu rahisi kwa ajili ya viungo, wewe kazi yako inaishia sehemu fulani. Kwa maana yake hata uwezo wa kusoma mchezo na kufanya yale mambo ya kiufundi ambayo yanatakiwa ili kurahisisha mchezo alikuwa anafanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa jana yani unampa tiki yani nzuri tu kwamba bwana umepasi hapa kwa flying colors, yani unapasi ule mtihani kama kwa wanafunzi wajua wanaelewa, ukiwaambia banda, umepiga banda lile yani ile A plus unalo hilo hapo lipo.
Ndio.
Kwa hiyo kinachobaki hapo watu watakuona sasa umetupa ladha kwamba hivi ndivyo ambavyo tunategemea. Kwa maana hiyo kuna yale sasa matarajio, kwa sababu ukizunguka sasa hivi kwa wana Simba, nimemwona ndugu yangu Kim Kiana akwambia sasa hivi atabadilisha jina lake hata Instagram atajiita ni Malone Kiando sijui kitu kama hicho. Manake umeona hiyo kwamba kuna ile tayari matarajio sasa kwamba ndugu umeshatuonesha hivi ndio vile exact.
Kuna effect ameiacha.
Kwa ni mashabiki, yani kuna standard ameiweka ya uchezaji, kwa mashabiki wanatarajia sasa kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi, sijui kwenye Champions League, wanatarajia waanze kuona performance ile ile na zaidi, sio tena chini ya pale.
Sawa.
Kwa hiyo hata yeye atakuwa anajua yeye leo, unajua mchezaji ukiwa uwanjani unajua kabisa leo sikuwa sawa, leo nimeubonda leo.
Ndio.
Yani anaiwahi simu yake mapema kuangalia sasa comments.
Comments.
Watu wanahisi wachezaji hawaangalii, wanaenda kabisa yani wanaangalia, ngoja kwa nikaangalia leo nimeambiwaje, nimeubonda kweli kweli, sababu yeye mwenyewe anajua amecheza vizuri.
Au vipi?
Kwa nafikiri hayo ya mbele hayo yana siku yake, kwa sababu ngao ya jamii inakuja hapo, yana siku yake.
Ndio.
Lakini kwa jana Che Malone amecheza vizuri sana.
Tunasubiri kumwona sasa kwenye mashindano.
Yeah.
Hatim Abdul na kukabidhi Fabrice Fabulous Luamba Ngoma. Nipe tathmini yake.
Ya, nafikiri wasifu wake unaonyesha kwamba kiasili yule ni kiungo mchezeshaji kwenye dimba la chini, kwa maana wanaita deep lying playmaker namba 6, lakini ana package kubwa. Yaani licha ya kwamba wasifu wake unambainisha hivyo, lakini ana package kubwa kwa sababu Anaweza pia kucheza kama namba 8, anaweza akacheza pia kama namba 10, na ni kwa sababu pia ana range nzuri ya kupiga pasi. Mguu wa kushoto, mguu wa kulia, pasi za karibu, pasi za mbali, pasi za mita 30, 35, 40. Anapiga alafu unaona kama vile hata haitumiki nguvu nyingi kwa sababu ana vision nzuri, anaweza tu kuanua mpira kulia kushoto, winga za kulia kushoto, tumwe tayari kureceive muda wowote, anaweza akawa anajaribu kukuangalia akupe mpira. Lakini pia yupo competitive kwenye kuzuia, kwa sababu pia ukiangalia hata umbile lake tu, ana mwili ambao ni mzuri, yani mchezaji yoyote kiukweli, hasa kwenye eneo la midfield ambapo kuna ile mipira mingi sana ya mwanzo ambayo inakuwa inapigwa sana sana na magolikipa, unatamani kuwa na height kama ile, height kama mtu pia kama Kanouté, una enjoy hasa hasa unapokuwa pia unaweza kuwa na dominance kwenye eneo la juu, basi ni vitu ambavyo mchezaji anatamani kuwa navyo. Kwa hiyo anaweza kuilinda kikamilifu back four, na unaona kama vile hatumii nguvu nyingi, anaweza kuchezesha timu kutokea chini, anaweza kwenda pia kukupa kitu mbele, kwa sababu kama ambavyo nimebainisha anaweza kucheza kama namba 10, na kwa ufanisi ule wa kupiga pasi, maana ukienda ukimchezesha hata kwenye eneo lile mfano, basi bado anakupa kitu. Lakini vile vile kama ambavyo tumesema ni mzuri hewani, hata goli lenyewe kafunga kwa kichwa pia. Lakini pia ni mchezaji ambaye unatamani muda wote kumpa mpira, kwa sababu haijalishi yuko katika situation gani, always yuko open ku receive. Nafikiri nilizungumza hapa pengine kuhusu Sadio Kanouté labda na Mzamiru kutokuwa comfortable sana kuutaka mpira hata kwenye maeneo ambayo yana pressure. Lakini nafikiri ikija kwenye kesi ya mtu kama Ngoma, unaona kama vile always yuko available, nipe. Alafu sasa mchezaji kama yule ana ile anaweza, unaweza ukampa akawa tayari ana maono ya kugeuka, sio tu kwamba unanipa alafu nikupe tena, unanipa naweza nikageuka, kama unaweza ukafungua nitacheza nawe tena, lakini mimi wakati tena nimefungua tena sehemu nyingine unaweza ukaniona tena. Kwa hiyo mabeki wanatamani sana kuwa na mtu kama huyo mbele yao ambaye muda wote anaweza ka receive, na ni mtu ambaye hata kama anakuwa anapigwa pressure basi wanaamini huyu mtu anaweza akatoka kwenye mtego, sio mtu ambaye anaweza akaturudisha tena na sisi pressure. Kwamba tunaweza tukampa na anaweza effortless akapindua pressure akaondoka na mpira akafungua. Kwa hiyo nafikiri amefanya kitu ambacho kimeleta utofauti.
Sawa. Amefanya kitu ambacho kimeleta utofauti. Nasri Alfan, Leandre Willy Essomba, Onana, Somba Somba. Kazi kwako.
Nafikiri ametuonyesha nini ambacho anaweza akakifanya pembezoni mwa uwanja. Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo anaweza akaifanya. Moja ni kucheza akiwa ana combine na wenzake, si aina ya winga ambaye muda wote labda atakimbia pembezoni mwa uwanja. Hata ukiangalia goli ambalo amelifunga, kuna mpira ambao alipokea katikati kabisa ya uwanja, alireceive kutoka kwa fullback wake, nafikiri akampa pasi Saido, alafu akafungua tena.
Saido.
Kwa hiyo mbali na hiyo kucombine na wenzake, lakini ni aina ya mchezaji pia ambaye anaweza kumove uwanjani bila mpira. Kwa hiyo akafungua, Saido akampa tena pasi. Unaonekana ana uwezo pia wa kudribble vizuri, ana kasi na umbile lake ukimuona tu hivi ana umbile la kiwana michezo, ana nguvu na jinsi ambavyo hata anaupiga ule mpira, ana technique nzuri ya kuupiga mpira. Sio tu kwamba atajaribu kuupiga kwa power kwa ajili ana nguvu, lakini ana hiyo technique nzuri ya kuchagua labda huu mpira ni upeleke kwenye eneo gani. Na ndio maana hata ukiangalia goli ambalo amefunga, ni kweli ule mpira aliupiga kwa power, lakini aliangalia engo ya wapi ule mpira upeleke. Na ndio maana hata goalkeeper wa Power Dynamos alijifungua, alistretch kweli kweli, lakini kufikia ule mpira ulikuwa ni kazi ngumu sana kwa ajili Onana kule ambapo mpira aliupeleka ulikuwa ni mbali sana. Na hata kuna muda nafikiri alijaribu kucurve hivi mpira, unaona jinsi ambavyo anaushambulia ule mpira, kuna technique nzuri ambayo anayo. Mbali na hapo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza winga zote mbili, kushoto na kulia, kote yupo comfortable. Na kwa aina ya wachezaji ambao anacheza nao Simba, hiyo ni silaha nyingine ambayo itamsaidia sana. Jana alikuwa anacheza na Chama pamoja na Saido. Wale ni wachezaji ambao wanapenda kucheza maeneo tofauti tofauti, kwa hiyo hata na yeye pia inamrahisishia kwa ajili anaweza kucheza engo tofauti tofauti za uwanja. Kwa hiyo kilichobaki kwake nafikiri ni kuendelea kuwa mfanisi zaidi kwa hichi ambacho alichotuonyesha jana.
Kuendelea kuwa fanisi zaidi. Sawa, mchezaji mmoja baada ya mwingine, tunakwenda taratibu alafu tutakuja kupiga tathmini ya jumla jumla ile. Naifahamu. Tukirejea hapa tutamtazama Luis Jose Miquissone Konde Boy, au sio? Yale uwanjani baada ya kufanya kazi yao, huwa wakati mwingine wanaingia kwenye mitandao, wanaangalia comments zinasemaje.
Na utajua tu mchezaji akicheza vizuri, hata post anayoipost kwa maana ya caption atakayoandika pia inaakisi kile ambacho alikiexperience wakati yuko uwanjani. Nitakupa mfano. Ukitazama ambacho amekiandika Saido Ntibazonkiza ni cha furaha. Of course amepost wakati akisalimiana na Mheshimiwa Rais, anasema mama na kijana wake, sijui umeelewa. Ukiangalia namna ambavyo Clatous Chota Chama ameandika kwenye caption, anasema mwambieni Rabi Hume, huyu Rabi ni mpiga picha wa Simba, kwani angenipiga picha nikimshika mkono mama angepungukiwa na nini? Sijui umeelewa. Ukiachana na Rabi na fitina zake, unyama ulikuwa mwingi sana leo. Sijui umenisoma.
Na hivi ameshajua Kiswahili.
Ehe, kwa hiyo nimepita pita katika comments, lakini ikafika katika comment, I mean caption ambayo imeandika Luis Jose Miquissone. Inasikitisha, ina furaha ndani yake, ina mixed feelings. Anasema thank you so much Simba and Simba support for your love. I will be better with the time. Asante sana. Anashukuru Simba pamoja na mashabiki wake, lakini atakuwa bora zaidi kadiri muda utakavyosogea. Kwa hivyo unahisi kabisa ameona bado hajawa katika kiwango chake.
Yeah. Yeah.
Hii ni dhahiri. Nini ambacho ulikiona kwa Miquissone?
Yeah, kwanza kuna nyakati alikuwa anajaribu sana kama kuimpress mashabiki.
Yeah.
Yaani ni kama ile kwamba ni bado ni mimi yule yule, yani msiwe na hofu. Katika nyakati ambazo naamini pengine angecheza tu simple football. Yes, unajua ni rahisi sana ukiwa kwenye kipaza sauti au ukiwa jukwaani au kokote kule useme pale si afanye hivi tu, lakini ni human nature. Yani ukishaona yani watu kama vile okay, tuone atafanyaje, yani kwa hali ya kawaida, yani hata siku labda yako ya kwanza labda umeajiriwa sehemu nyingine kubwa kabisa, au labda kwa mfano labda kuna mwanafunzi sasa hivi labda ametoka kuhitimu labda DSJ ama Tumaini ama sijui UD, anasema sasa ndo ametoa pale kwenye mic za Wasafi, nataka sasa kuwaonesha yani kwamba chuo yani sikuwa tu yani push over yani, alafu kuna watu sasa hivi ndugu zangu wananisikiliza, ngoja niwaoneshe nini ambacho naweza nikafanya. Mwisho yani kwenye helo ukaeka ara. Simple kabisa. Na wakati ukiwa chuo yani ulikuwa mzuri kweli kweli, yani kwenye S ukaweka TH.
Ndio.
Simple kabisa.
Badala ya sasa kwa sasa.
Alafu baadaye ukitoka hivi unasema pale ndo nimeongeaje pale. Kumbe ulikuwa labda unataka kuwavutia watu, yani kuwaonesha watu kwamba mi ninaweza yani. Kwa hiyo nafikiri hapa ndo anapokuja sasa Robertinho kwamba calm down. Yani mimi pengine ninajua uko mzuri kiasi gani, lakini tutadili pia na mtu wetu wa fitness akurejeshe kwenye ubora wako. Nafikiri kila kitu kina kwa Miquissone, yani kuna pande mbili za shilingi. Kuna upande mbaya kwake na upande mzuri kwake. Upande mzuri kwake ni kwamba wapo pale wachezaji ambao wanamjua. Kwa hiyo wanajua bwana bro, wewe achana tuna watu wazungu, sisi tunajua uko mzuri kiasi gani. Upande mbaya kwake ni kwamba kwenye nafasi anayocheza bado kuna watu ambao watafanya vizuri. Kwa hiyo kama Robertinho katika mechi labda ya Ngao ya Jamii akachagua 11 yake alafu ikacheza vizuri na matokeo chanya, wakaenda kucheza pengine ndio wameshinda, wanaenda kucheza tena mechi ya fainali wanacheza vizuri na wanashinda, itakuwa ngumu kwa Robertinho kubadilisha hiyo 11. Kwa hiyo inawezekana, ndio maana nasema kwa ubaya kwake anaweza ghafla akajikuta kuwa squad player, kwamba ni itabidi labda nikihitaji kadi nyingine ya kuicheza bwana, labda wale walioanza mambo yamekuwa magumu, ndo nakunyanyua bwana Miquissone, nenda kanifanyie kazi, badala ya kuwa wewe ndo ambao nakufanyia substitution mtu aje kufanya kazi, wewe ndo itabidi uwe wa kwenda.
Ndio.
Kwa hiyo kwake, yes, kwa kwake yeye kwa sasa hivi anachokuwa anatamani ni kwamba hicho alichokiandika kwamba kuwa bora kwa kadiri muda unavyozidi kwenda, basi huo muda ni uwe mfupi, usiwe mrefu, kwa sababu ukiwa hakuna atakayemsubiri, kwa sababu makocha wanaajiriwa kufanya maamuzi, na maamuzi ambayo wanatakiwa wafanye ni maamuzi kwa ajili ya manufaa ya timu.
Nakuwa kama Morrison fulani hivi. Hakuna atakayemsubiri. Sawa.
Kwa kama Onana, Kibu, sijui Chama, sijui Saido, sijui Baleke, kama watakuwa picked katika 11 na timu inashinda kwa swaga, matokeo chanya, the rest itabidi wewe wanasubiri ubaoni.
Kweli. Hatim, ngoja nimalizie hili.
Mic yako hiyo hapo, alafu utatungua la kwako hiyo. Ati watu wana story nyingi sana za Miquissone. Sijui umefuatilia kwa kiasi gani. Baada ya kukwama pale Al Ahly, alipata muda kiasi gani wa kwenda kucheza baada ya kutolewa kwa mkopo? Kuna wengine wanasema alikuwa tu akifanya mazoezi ya kupata ile match fitness, kwa maana ya kucheza mara kwa mara na vitu kama hivyo. Umefuatilia kwa kiasi gani? Alipata mashindano, alipata mechi za kutosha?
Hakupata mechi za kutosha.
Okay.
Hakupata mechi za kutosha, na nafikiri ndio kitu ambacho kimefanya hata ukiangalia match fitness yake na match sharpness, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo vinawiana, kwamba uharaka wa kufanya mambo. Unajua ile saa nyingine kutaka kudelay pia inatokana pia na kwamba ule muda ambao unakuwa umekaa sana nje, kuna baadhi ya attributes kidogo zinakuwa zinashuka, inabidi kama unazirecharge. Unajua ni kama kitu ambacho kinataka sasa kubustiwa tena upya, kwa maana unajaribu sasa kujitafuta, na ndio maana kuna wakati kama ambavyo wanasema George hapo kwamba kulikuwa kuna kudelay sana, lakini kwamba saa nyingine unakuta mchezaji kama vile anajaribu sasa kutaka kujitafuta kwamba hapa sasa tuende na nini, tufanye nini, kwa sababu kuna pattern ambazo pia mchezaji anataka kucheza nazo, pia kuna move ambazo anataka kwenda nazo, na tunajua kwamba Miquissone kipindi cha nyuma alikuwa ni mtu anapenda sana zile 1-2 na vitu kama hivyo, na alikuwa anazijaribu, lakini kuna wakati unaona alikuwa anafanikiwa, kuna wakati alikuwa hafanikiwi sana, kwa sababu ile sharpness sasa kwamba nimeshafanya motion ya mwili wangu inataka kweli kufika kwa haraka kama ambavyo akili inatamani, hivyo ni vitu ambavyo kidogo vilikuwa kama vinashindwa kuiana. Kwa hiyo nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda ni kitu ambacho kinaweza kikarudi, kwa sababu tunajua ni mchezaji ambaye ana energy kubwa uwanjani, kwa endurance yake, kwa maana hiyo fitness inaweza ikachukua muda so mrefu sana kurudishwa, na ile sharpness ikishakaa sawa, Miquissone ni mchezaji ambaye yuko very sharp, anaweza kucheza kwenye tight space. Kwa hiyo jana alikuwa anajaribu, kuna wakati motion ya mwili, akili vilikuwa kama vinajaribu kuiana, lakini mwili ulikuwa hauendi sawa sawa na akili yake, lakini pengine kadri muda unavyozidi kwenda Ahmed, basi ni kitu ambacho kinaweza kikakaa sawa na tunaweza tukapata zaidi kama ambavyo kwenye post yake amebainisha.
Hatima ameshazungumza kila kitu. Nilikuwa tunataka kugusia hapo hapo kwamba kuna baadhi ya nyota ambao walitoka na wakarudi, tukaona kile ambacho kimetokea kwa upande wao, hawakuanza vizuri. Mfano mzuri ni Chama, tuliona naye pia alitoka, aliporudi hakuklik hapo hapo mpaka wakampatia muda, na mwisho wa siku tunaona kile ambacho Chama anakifanya sasa hivi ndicho ambacho kinaenda kutokea pia kwa Miquissone.
Yeah.
Sijajua huko nje wanakutanaga na mazongi gani au labda ni hiyo kukosa nafasi, lakini naamini sio muda mrefu tunaweza tukamuona Miquissone yule ambaye alitoka hapa kwa pesa nyingi sana akauzwa, na mwisho wa siku akaipatia pia klabu yake faida.
Karudi pia kwa pesa.
Yeah, na amerudi pia kwa pesa.
Na kuna ambao unawataja walihitaji muda wa kufanikiwa, na kuna ambao muda pia haukuwa rafiki, uliwakataa wakaondoka, sio?
Alitoka kwa pesa, amerudi kwa pesa. Uliwakataa.
Kwa hiyo yote haya yanawezekana.
Kwamba hakuna mchezaji anayesahau kucheza mpira.
Hakuna mchezaji kama baiskeli tu, kama baiskeli tu.
Anayesahau kucheza mpira.
Unaweza ukayumba kidogo alafu
Na hapo Ahmed hapo kwa kuongezea pia, pengine inaweza ikawa ni rahisi na hisi ile chemistry yake kupatikana, kwa sababu akiangalia kushoto nyuma yake kuna Zimbwe ambaye aliwahi kucheza naye, kulia nyuma yake kuna Kapombe, na ile partnership yake na Chama ni mtu ambaye yupo, pengine ni tofauti kidogo na Chama wakati anarudi kutoka Berkane, midfield yote kwa kiasi kikubwa ilikuwa ishabadilika. Bwalya hakuwepo tena, Diluka hakuwepo tena, of course na Miquissone ndo kipindi hicho hayupo tena, kipindi kile tena Luanga hayupo. Kwa hiyo kulikuwa kuna change kubwa sana wakati yeye anarudi, lakini mwenzake anarudi maeneo ya pembeni, watu ambao walizoea kucheza nao wapo, pengine ile chemistry inaweza pengine isihitaji kuchukua muda mrefu kurudi.
Sawa. Bana, jina lingine ambalo linatajwa ambalo halikuwa katika action ni jina la Moses Phiri. Anatajwa sana na anauliziwa sana kwa sababu kama ambavyo watu wana ufahamu na kuwa na ushahidi na uwezo wa Luis Jose Miquissone, ndivyo ambavyo wana picha ile ya Moses Phiri, namna ambavyo aliingia Simba akafunga magoli ya kutosha, baadaye akaumia na sasa ana nafasi. Mwenye majibu anaweza akawa ni Robertinho, kwa sababu anakaa na wachezaji katika training sessions, anaangalia yupi anaweza akakidhi mahitaji yangu uwanjani na vitu kama hivi, ila bado watu wanaamini anahitaji kupatiwa nafasi ya kucheza. Sasa hapa inaweza likawa ni swali gumu, lakini inaweza likawa ni rahisi pengine kwa tathmini, kwa jicho ambalo umelitazama, nini ambacho kinamkuta Moses Phiri?
Nafikiri majeraha ndio ambayo aliyapata ndio ambayo yamemfanya labda asiendelee kuonyesha kile ambacho alituonyesha mwanzoni mwa msimu akiwa na Simba. Kila mchezaji kuna baadhi ya vitu ambavyo anavipitia, alafu kuna namna ambavyo inawezekana vikawa vinamkabili. Kuna mchezaji mwingine anaweza akapata jeraha fulani lakini ikamchukua muda fulani mchache labda akarecover vizuri. Kuna mwingine itamchukua muda mrefu, lakini kwa uzoefu tu majeraha yanaweza yakamtingisha mchezaji yoyote ule. Lakini kwa Moses Phiri ambaye watu wengi wanamfahamu ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia timu yoyote hapa Tanzania.
Jinsi ambavyo anamalizia mipira ya mwisho ni kwa umaridadi mkubwa sana. Jinsi ambavyo anaweza akamshambulia beki wa timu pinzani, ana skills nzuri sana. Uwezo wake wa kucheza maeneo tofauti tofauti huwa ni kitu ambacho kinamsaidia sana. Nafikiri ni majeraha tu ndio ambayo yamemfanya apitie hichi kipindi kibaya ambacho anakipitia, lakini mbali na hapo ni mchezaji ambaye siamini kama kuna coach yoyote anasema kwa uwezo ambao alikuwa nao Moses Phiri eti haingii kwenye philosophy zake. Ni mchezaji ambaye anaweza kutumika na coach yoyote kwa uwezo ambao aliokuwa nao.
Tunachokitamani iwe ni uwezo wake ama kiwango kimeshuka, lakini siwe mambo mengine mengi. Unajua soka letu
Mengi na mengineyo.
Unajua Tanzania, unatujua. Nafikiri mnatujua. Kwa sababu yanazungumzwa mengi sana, wenye ukweli inabidi tuwatafute wahusika hapa tuzungumze naye, kuna shida gani, na wanaweza pia wasiseme kinachoendelea.
Mimi ni shabiki wake mkubwa.